Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa tena hii ni kukutana katika kipindi chetu hichi cha Zoom cha ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Waislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na awaepushie kila la shari, awape matlaba yao, awape wayatakayo, awaepushie wasoyataka. Kila jambo la kheri Mwenyezi Mungu awakurubishie, na kila jambo la shari Mwenyezi Mungu awawekee mbali. Na sisi wenye kushiriki kwa kutoa au kwa kusikiliza, sababu ilikuwa ni wao, Mwenyezi Mungu na sisi atupe tuyatakayo na atuepushie tusoyataka. Kila amali ya kutukurubisha na yeye Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo, na kila amali ya kutuweka kando na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke kando nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokwenda mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu, awatakabalie mema yao na wafutie dhambi zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea mambo yanayosababisha kuangamia kwa umma, mambo ambayo kwamba umma wakiyafanya husababisha maangamivu, kupotea, kuharibikiwa. Na nipende kutanabahisha ndugu zangu, tukisema umma huangamia, si maana lazima umma kuangamia kwa sababu Mungu atawaletea corona, Mungu atawaletea micro. Haya nsahali, henda pengine adhabu ikawa nkukutahirisha, lakini adhabu mbaya si kuumia mwili, si ugonjwa, si kukosa akili, si kukosa mali, si kukosa watoto. Adhabu mbaya ni kupungukiwa na dini. Hakuna msiba mbaya kama msiba ndani ya dini. Hakuna msiba mbaya kama msiba wa dini. Ulikuwa ukifanya kheri, sasa huwezi tena kufanya kheri. Ulikuwa ukijitolea katika mambo ya kheri, sasa waogopa kujitolea. Ulikuwa ukisaidia, sasa waogopa kusaidia. Ulikuwa ukiswali sunna, sasa huswali tena sunna. Ulikifunga Jumatatu na Alhamisi, sasa hufungi tena. Ulikipenda zikao za kheri, sasa hupendi tena. Ulikipenda madarasa, sasa hupendi tena madarasa. Ulikipenda adhkari, sasa huleti tena adhkari. Ulikipenda kusoma Qur'ani, sasa husomi tena Qur'ani. Ulikipenda kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sasa humswalii tena. Yani kuna upungufu katika dini yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, kullu yawmin tala'at fihi shamsun mazdattu fihi khairan au mazdattu fihi qurban ila Allahi la burika fi dhalika al-yawm. Siku yoyote itakayokutukewa na jua, siku kama hiyo mimi sikukurubia kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada zaidi, sikufanya khairi zaidi ya jana, la barakallahu fi dhaka al-yawm, Mungu asibarikie siku hiyo, maanake siku haina maana. Kwa hiyo mtihani usiangalie kwamba ulikilipwa ngapi sasa walipwa ngapi. Mtihani usiangalie ulikitumia ukispend ngapi sasa ukispend ngapi. Kabla corona tulikuwa tukispendi pesa nyingi, lakini kuanzia ije corona maisha yamekuwa magumu, hata chakula kukipata la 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 la, usiweko hoko. Kabla corona nilikuwa nimekodisha nyumba kubwa, sasa wakati wa corona nyumba imekuwa ya dhiki. La, jiangalie, jana ulikifanya ibada gani? Mwaka jana ulikifanya ibada gani? Na mwaka huu ni ibada gani umezidisha? Ukitaka kujijua wewe kwamba huko katika matatizo katika dini yako, jiangalie yale mambo ya kheri uliokuwa umeyashika au umeazimia, je, wayafanya? Na yale mambo ya shari uliokuwa wayapenda na wayafurahikia, je, umeyaepuka? Ikiwa bado umo, bado wewe uko kwenye mitihani. Ndo haya Mambo tuliyoyaelezea takriban leo tuelezea jambo la nane. Mambo kama haya yakipatikana, umma Mwenyezi Mungu huupa mtihani kwa kutoafikiwa katika kufanya mambo ya kheri na kupewa khudhlani kufanya mabaya na kutotambua kwamba sisi tufanya mabaya. Moja katika mambo yanayosababisha mukhalafatu amri nabii sallallahu alaihi wasallam, kukhalifu maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote muloletewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kichukueni kitu kama hicho, shikamanani na kitu kama hicho, kishikilieni vizuri kitu kama hicho, mukifanye na musikiache na mukipende na mukitukuze na mukitukuze na mukiadhimishe. Wama nahakum, na kile ambacho Mtume swalla sallam ametukataza, fantahu, tukatazike nacho. Kwa hiyo tulioamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukishikilie, na kile tuliokatazwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiachilie, tusikikurubie, tusikithamini, tusikifikirie. Hakuna jambo lililoamrishwa na sharia ya Kiislamu kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila utalipata jambo kama hilo lina manufaa kwa mwanadamu kabla ya thawabu. Na hakuna jambo tulilokatazwa katika sharia ya Kiislamu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila utalipata jambo kama hilo lina madhara kabla ya madhambi. Lakini mwanadamu hatakiwi aangalie lina manufaa gani, lina faida gani, nani aliamrisha, nani alitaka tulifanye. Maadamu ni yeye Allah, khalas. In kana qala faqad sadaq. Akiwa mwenyewe ameshasema ni kweli, akiwa ameamrisha khalas, mimi ni juu yangu mimi kuamrisha. Kwa hiyo tusiangalie tulioamrishwa kuna natija gani tutapata, tuangalie tutakuwa tumefuata amri ya nani. Tusiangalie tuliokatazwa kuna hasara gani ndani yake, tuangalie tutakuwa tumeenda kinyume na nani aliyotukataza. Ndio tukaambiwa siku zote usiliangalie kosa ukubwa wake na udogo wake, lakini liangalie kosa ni nani alolifanya mpaka likawa kosa. La tanzur almasiya min haythu kauniha masiya wanzur fi haqqi man ta'si. Usiangalie maasiya kwamba ni maasiya, lakini angalia maasiya yale wamfanyia nani, wamkosea nani. Siku zote ukijua unayemkosea, basi huliangalii ukubwa wa kosa na udogo wa kosa. Lakini wakati pale unapoangalia kwa mtu pengine utaona kwambia ustadh, kitu fulani ni madhambi makubwa au ni madogo, mwambie unayemfanyia ni mkubwa au ni mdogo. Hiyo dhambi unamfanyia ni mkubwa au ni mdogo? Ikiwa ule umfanyiao ni mdogo, dhambi ndogo. Ikiwa ni mfanyiao mkubwa, hakuna dhambi ndogo kwake. Na mimi hupenda sana kupigia mfano kama hunu, unasema saa ingine waweza ndugu yako au rafiki yako pengine mdogo wako akakwambia, bwana shekhe, mwendo endao si mwema, matendo yafanyao si mazuri, kwenda usiniingilie mimi. Ukamwambia kwenda usiniingilie mimi, utakwambia hukufanya vizuri. Ala akali ungemwambia ahsanta, lakini wewe umemtukana haswa. Akaja rafiki yako mkubwa wako, yule ni rafiki yako mdogo wako, akakwambia maneno yale yale, na wewe kwambia kwenda bwana, sitaki kuingiliwa mimi katika mambo yangu. Tutakwambia wote umewambia kwenda, lakini kwenda ya yule mdogo ni tofauti na kwenda kumwambia kwenda mkubwa wako. Aje ni ndugu yako sasa mdogo wako akwambie, umwambie pia kwenda, tutakwambia salala mpaka ndugu yako. Aje mkubwa wako, tutakwambia sasa umekosa heshima na mkubwa wako pia. Aje mwalimu wako, tutakwambia salala umezidi. Aje mzazi wako, mwambie pia na wewe pia kwenda. Neno ni lile lile, lakini limetofautiana kwa kutofautiana wale uliowaambia kwa sababu ya ukuruba kwako wewe na ukubwa na udogo. Sasa je, dhambi twamkosea nani? Dhambi aloifanya iwe dhambi ni nani? Tusiangalie hii dhambi ni dhambi gani, tuangalie hii dhambi twamfanyia nani. Hapo ndipo kwenye nyoyo zetu ile dhambi itakuwa kubwa sana. Usiangalie mimi nakosana na nani, angalia mimi nikikosana na yeye nimemkosea nani. Usiangalie mimi nimetetana na nani, natetana nani. Angalia ukiteta na yeye Utakuwa umemkosea nani aliyokukataza wewe kuteta na yeye? Usiangalie na mdhulumu nani, angalia ukimdhulumu yeye nani aliyokukataza usimdhulumu yeye. Na kisia mambo kama hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila aloamrisha kwa kulifanya, na tumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila alolikataza kwa kuliata, kwa kuliepuka, kwa kulikimbia, kwa kutolifanya. Sasa yoyote anayokwenda kinyume akafanya yalokatazwa akaacha yaloamrishwa, hii husababisha kuleta maangamivu. Na maangamivu kama nilivyosema, ndugu zangu, lao yangekuwa maangamivu ni mali kupotea ingekuwa sahali, ni afia kuondoka ingekuwa sahali. Maana mali mengi humalizika kwa kufa, afia nyingi humalizika kwa kufa, raha nyingi, starehe nyingi mwishowe ni kufa. Yule maskini wa mwisho umaskini wake humalizika kwa kufa. Yule mgonjwa sana, kila aina ya magonjwa uko na yeye, magonjwa yake humalizika kwa kufa. Yule mwenye dhiki sana, dhiki zake humalizika kwa kufa. Kama yule mwenye afya nyingi, hashikwi na kitwa, haumwi na jino, haumwi na mahala popote, afya siku zote, lakini itamalizika kwa kufa. Kama yule mwenye starehe asokuwa na stress, kila aina starehe anazoona yeye ni starehe, astarehe nazo zitakwisha kwa kufa. Kama yule mwenye mamali, utajiri, kila aina utajiri humalizika kwa kufa. Lakini madha ba'da almaut, baada ya kufa, hapo ndo hudhihiri imma starehe ya uhakika au mateso ya uhakika. Ni wengi huteseka duniani, lakini watastarehe akhira, na ni wengi hustarehe duniani lakini watateseka akhira. Mwenyezi Mungu atujalie asitupe dhiki duniani na asitupe dhiki kesho akhira. Allahumma mahma qadaita lana min amrin faj'al aqibatahu rashadan ya arhamar rahimin. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwenda kinyume na makatazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni moja katika sababu kubwa za kuleta matatizo katika jamii, kuleta mlepuko wa matatizo katika jamii, kuleta mfarakano katika jamii. Asli ya matatizo yoyote mara nyingi huja kwa sababu ya mukhalafa. Ndio yule bwana mmoja akasema, ninapokosea mimi mkosea Mwenyezi Mungu, huona hujijua kwamba mimi nimeenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia mnyama wangu farasi. Hata farasi siku ile huwa haamiliani na mimi vizuri. Ule farasi nilomzoea siku zote, pia siku ile huwa hana furaha na mimi, siye tena ule farasi nilomzoea. Lakini mtu aone tu mara yeye na mke wake kumeingia, seme hasadi imeshatuingilia, wametuona twapendana. Kwa nini hamuketi mkarudi nyuma mkaangalia kuna makosa gani mumemkosea Mola wenu, kuna tatizo gani mumelifanya, sasa thamani yake mwailipa hapa duniani kabla ya akhira. Kadhalika pale unaposhikamana na taa, pale unaposhikamana na ibada, ndipo pale unapoona mambo yamekunyokea ukawa wasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maana tofauti ya kunyonyokewa kwa ajili ya ibada ni kuwa wewe utamshukuru baada yake Mwenyezi Mungu, lakini kunyokewa si kwa ajili ya ibada, ndipo pale useme ukiambiwa mashallah mambo yako yamekuwa sawa, ah bwana, nimejitahidi bwana, nimepangilia siku nyingi, nimelifuatilia siku nyingi, nasema la, taufiki ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameniafikia, Mwenyezi Mungu ameliridhia liwe. Lakini ikiwa wewe si mtu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, si mtu wa mataufiki illa billah, ndipo pale useme nimejitahidi, nimeplan, nimeprogram, nimesumbuka sana, nimetoa expenses nyingi sana, nimetoa gharama nyingi sana, nimemaliza nilionazo, lazima nipate bwana, lazima iwe hivi bwana. Ufikiri matezo a billion of money, pesa nyingi mimi nimezitoa, yani nimetumia Mamilioni na mamilioni. Lazima sasa natija yake iwe namna hiyo. Oh, kwani ukitoa lazima upate? Kuna na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka. Kwa hiyo katika kuepukiwa na matatizo ambayo kwamba yasababishwa na kwenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama katika hadithi tukufu atuambia, man ata'ani faqad ataa Allah wa man asani faqad asa Allah, atakaye kunitii mimi usione umemtii Mtume bali umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume. Na aya nyingine akatuambia wa in tuti'uhu tahtadu, mukimtii yeye ndo mtaongoka. Hakuna aliongoka bila taa ya Mtume. Ukimsikia yoyote ameongoka katika njia itakiwao, sababu ya msingi, siri ya kuongokewa ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na Mwenyezi Mungu akatutahadharisha sana kutomkhalifu maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akatwambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao kwamba wanaenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ameamrisha wafanye namna hini, wao wakafanya kinyume. Na masikitiko makubwa tulionayo jamii yetu, haswa Waislamu kwa kabila tofauti tofauti, ni kumkhalifu Mtume katika taa. Ya rate lile jambo lingekuwa la maasi likafanywa kimaasi, lakini jambo la taa likufanywa kimaasi, hii ni jambo la sikitisha sana, haswa kama harusi. Leo hakuna kitu ambacho kwamba chapatikana maasi mingi kama sherehe za harusi. Yani imekuwa kama harusi ndio nafasi ya maasi, kama harusi ndio uwanda wa maasi, kama harusi ndio uwanda wa kumtii shetani, kama harusi imewekwa na shetani, kama harusi ni sunna ya shetani. Maana yafanyikao yote ni sunna za kishetani. Tangamano wake na waume, kuteza wake na waume, ngoma za wake na waume, kuimba wanaume mbele za wanawake. Yani imekuwa ni kitu sasa adi, ni cha kawaida, ni cha dasturi, ni kitu ambacho kwamba jamii imekikubali, ni kitu ambacho kwamba Uislamu chafurahia, na sallallahu salamata wala afya. Kwa nini tufikiwe namna hii? Jambo ni la kheri. Annikahu min sunnati, Mtume swalla sallam atuambia ndoa ni katika sunna zangu. Sunna za Mtume hakuna kutangamana baina ya wanawake na wanaume. Sunna za Mtume hakuna wanaume kwenda kuimba mbele za wanawake. Sunna za Mtume hakuna wanaume na wanawake kuteza pamoja. Leo angalia misondo, leo angalia mambo ya kunyoza, imekuwa kama ndio sunna. Kuna hadithi zimezungumza na hakuna yazungumziao. Watu wameanyamaa mpaka yamevama sasa kwa jamii, asofanya huonekana amekosa kufanya moja katika sunna. Na haya sana yalisababishwa, moja katika sababu iliyosababisha ni kukataa pengine swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatikana kwenye harusi, ndio ikawafikia sasa bwana harusi aende anyolewe na kunyolewa kwenyewe badala haya hauna budi ya unyoze nyoza kwa swala za Mtume, wanaume kivyao, wanawake kivyao, lakini la waume na wake kutezwe msondro, kutezwe mdurenge, kutezwe bati, kupotee senti, kukoswe haya, kukoswe heshima, kuvundiwe adabu Uislamu. Apitao waambiwe bwana, leo kuna sunna ya Mtume pale sallallahu alaihi wasallam yasimamishwa. Sunna ya Mtume yasimamishwa na munkar. Hii ni sunna ya Ibilisi, si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha hawa wenye harusi, baada ya harusi fulani awe mgonjwa, mume na mke wasisikizane, waseme tulipata hasadi kwenye ile harusi. Na Mwenyezi Mungu ametuambia hapa, falyahdhari alladhina, watahadhari wale ambao kwamba, jamanini, Qur'ani tumeletewa sisi tuisome ili iwe mawaidha, si kipumbazi. Qur'ani ni masomo, Qur'ani ni masomo. Falyahdhari alladhina, watahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna an amrihi, watakwenda kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ehe, natija wakenda kinyume, antusibahum fitna, iwapate wao fitna ya aina yoyote. Kama ni mali kwenda tenge, wangeweza mali yale ya kunyoza wakajenga msikiti, wakasaidia madrasa, wakamsaidia mwalimu, wakalisha mayatima. Au yusibahum adhabun alim, au wapate adhabu kubwa zaidi, fitna ya dini, Fitna ya akhlaqi, fitna ya murua. Lao mungejua natija itokeao katika zile harusi ambazo kwamba zafanyika mambo ya mukhalafa, baina ya mume na mke kupata dhiki, baina ya mume na mke kupata kinyongo, baina ya mume na mke kukosa mapendi, sababu ni mukhalafa, kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Tukazikubali ada ambazo kwamba twazijua zenda kinyume na maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana harusi kwenda holini kuwafuata wake zao, wakapiga picha wanawake harusini wakapigwa picha na wanaume wakapokelea. Juzi juzi nimeona moja katika harusi, nilikuwa napita nenda harusini, naona harusini kumewekwa harusi ya wanawake, lakini milangoni kumewekwa wanaume ndio wapokea kadi, na wanawake wakishuka garini wameshuka hawana mashuga. Waliponiona mimi wamekuwa Sheikh Izzuddin, Sheikh Izzuddin, kila mmoja ajifinika. Muogope Mungu, si mimi nilokataza, ni Mwenyezi Mungu. Yeye hunicha mimi endao kutoa kadi pale kumpa mwanamume kadi. Lakini hawa wanawake makosa walionayo, mkosa wa kwanza ni mimi mume nilomruhusu mke wangu kwenda harusini. Ilikuwa mimi nimwambie mke wangu ukienda harusini, ikiwa mlangoni amewekwa ni mwanamume hupokea kadi, na wewe ukatukua kadi ukampa huyo mwanamume, ndio talaka yako, usirudi tena. Jua kwamba wewe si mke wangu. Lakini wewe siku hiyo ndio utakwenda kuzengea alkasus, wewe siku hiyo ndio utakwenda kuzengea maovakado, wewe siku hiyo mke wako aenda kafanye munkari utakao. Maadamu atarudi ni chocolate, ni bibi harusi, potelea mbali, mwate ende na mimi angalau akirudi nipate tabaruku na mimi ya harusi. La, tuweni na ghera. Mtume swalla sallam atuambia la yadkhulul jannata dayuth, haingii peponi mwanamume asokuwa na ghera na mkewe. Alladhi la yagharu ala irdhihi. Masahaba wakamuuliza dayuthi ni mtu gani? Asema ni yule ambaye kwamba hana ghera na mkewe, mkewe ajipambe amtokee huyu na huyu, yeye hana neno, hakuna tatizo, madamu asi amekwenda na wendani wake ni wangapi. Kwa hiyo ilikuwa wakosa wa kwanza ni sisi wanaume. Ilikuwa wanaume tuwe ngangari. Mke wangu ukenda harusini, kukiwa kuna wanaume nje, kukiwa kuna wanaume wenye kupiga picha, kukiwa kuna wanaume ndani wenye kuimba, na wewe ukaketi, au mwanamume mwenye kushika kadi na wewe ukampa kadi, ukitoa ile kadi ndio talaka yako. Siku yoyote ukenda harusini, hata kama wale wao ni mamako, ukiingia hiyo harusi, basi ukampa kadi mwanamume alioko, sitaki kujua mwanamume mwenyewe ni mwanamume kisawasawa, ni mwanamume alolegea, ni Muislamu, si Muislamu, ndio talaka yako. Kadhalika mlangoni si wanaume waliowekwa, wanawake, lakini ndani kuna mwanamume huimba, ndio talaka yako. Kuna wanaume husavu chakula, maanake siku hizi kuna na wanaume huwasavu wanawake chakula. Nini wanaume utakuta na hivyo hivyo, kuna wanawake husavu wanaume. Na sisi wanaume tukaketi makini, ilikuwa yatakiwa tutakapokuona wanawake, bwana samahani, wenda wapi? La, sitoweza mimi kuketi hapa kusaviwa. Kwambia mbona hoteli usaviwa na wanawake? Kuna tofauti, kuna tofauti. Sijasema hoteli ni sawa, lakini nakwambia, je, hoteli ni sunna ya Mtume? Hii ni harusi, harusi ni sunna ya Mtume. Kwa nini tufanye jambo ambalo halimridhi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sijasema kule mwanamke kukusavu hoteli ni sawa, lakini nakwambia tu harusini ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi najua kuna mabaa, kuna mahoteli, kuna mabichi. Sisi hatuzungumzie haya, asili yake yalikuwa hafai, lakini mimi nakuzungumzia hili ambalo kwamba katika sharia, annikahu min sunnati, nikaha ni katika sunna zangu, na sisi tuko kwenye sherehe ya sunna za Mtume swalla sallam. Kwa nini twende kinyume? Kwa nini tuyafanye mambo ambayo hayamridhishi? Kwa nini tufanye jambo la makosa? Kwa umuhimu gani wanaume wasaviwe na wanawake? Kwa umuhimu gani wanawake wasaviwe, wahudumiwe na wanaume? Lipi lilokuwa la muhimu? Itaharibika nini ikiwa mshika kadi ni mwanamke kwenye harusi za wanawake? Itaharibika nini ikiwa mwanamke atawaimbia wanawake? Sijakwambia nyimbo zafaa au hazifai. Kwanza tuko tu kuimba, ule mwenye kuimba nkaswida ni anashidi, manake wengine mpaka unene anashidi ndio wana imekuwa halali.
Ukinena kasida la, au ukinena nyimbo ni maina tu. Hakuna kauli ya Mtume swalla sallam kuzungumza anashidi yasih na kuwa ikiwa ni nyimbo. Sasa anashidi ite Kiswahili, tanena nyimbo ya dini, kasida pia ni Kiarabu. Kwa hiyo bado hatuko kwamba je, nyimbo zafaa au hazifai. Tuko ule mwimbaji kuwa mwanamume, hata kama atamuimba Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aende kawaimbia wanawake mutabarijati mbizina, wanawake wamejipamba? Lakini narudia tena, kosa la watu wawili, mume alomruhusu mkewe na wale wenye harusi. Lakini wenye harusi wakifanya lazima sisi twende, wenye harusi wakifanya lazima tuketi, licha kuwa ni harusini, ni holini, hata kama ni msikitini, tokelea mbali, toka na utapata thawabu. Na ukiketi kwa kumridhisha mwenye harusi wapata madhambi, na atakasirika, ni harusi, wapata madhambi. Wamridhisha nani wewe? Fallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdhuhu, anastahiki kuridhishwa ni Mwenyezi Mungu na Mtume. Basi asokuwa Mungu na Mtume, madamu hili haliridhi Mungu haliridhi Mtume, fali yaghdhab man yaghdhab, na akasirike atakayekukasirika, potelea mbali. Ye nani? Ana nini? Atakunufaisha na lipi? Lakini wewe umridhishe yeye ukose radhi za Mwenyezi Mungu, umekosa kitu gani wewe? Lakini mwate akasirike, lakini umempata radhi ya Mwenyezi Mungu, umekosa nini? Alopata radhi za Mwenyezi Mungu amekosa nini? Na alokosa radhi za Mwenyezi Mungu atapata nini? Kwa hiyo utakuta kwenye harusi zetu jamanini, mukhalafa ni mwingi, kwenda kinyume na mafundisho na matakwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yamezidi, yamepita mpaka yamekuwa yaonekana katika jamii kwamba ni kitu ambacho kwamba chastahiki, ni kitu muhimu, ni kitu chalipwa na thawabu yulake. Leo kuna ndugu zetu wa anashida hao wanaitwao, huja wakaimba mbele za wanaume wamejipamba, au wao huimba wawapigiao piano mahogan ni wanaume. Subhanallah, jamanini, hii dini imekuwa henda tu, haina mfumo. Kama hii dini haina wenyewe, yani kwenye dini mtu aweza akafanya atakalo, tuna uhuru tumepewa tu tufanyie tutakavyo. Mwenyezi Mungu atuambia hapa katika Qur'ani, katika surati Nur aya 63, falyahdhari alladhina, na watahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna an amrihi, henda kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Maana hakuna maamrisho ya Mtume ila ya Mungu. Antusibahum fitna, iwapate wao fitna, kufitinika katika maisha, kufitinika katika familia, kufitinika katika kazi, kufitinika katika afya, kufitinika katika mwili, kufitinika katika akili, kufitinika katika mawasiliano, kufitinika katika ile ndoa. Tusitafute hasadi, tusisingizie hasadi, tusisingizie sijui nini wala nini. Tuangalie, we bwana harusi na bibi harusi, harusi yenu imefanyika kwa mujibu qala Allah qala Rasulullah. Ikiwa hakufanyika lolote litakalo kukupata, fala talumanna illa nafsak, usijilaumu ila we mwenyewe. Ada na dasturi na mila tuziangalie kwenye harusi zetu, zamridhisha Mwenyezi Mungu, zamridhisha Mtume? Ndiyo harusi yetu yastahiki kuambiwa annikahu min sunnati? Mbona twafanya kwa namna ambayo kwamba sio ya kumridhisha Mwenyezi Mungu? Chakula cha lima, sijui wanawake, lakini watakuja wao wenyewe kunipa mada. Lakini wanaume, ni kweli chakula cha limatul arus chafanyika kwa mujibu alivyotaka Mtume swalla sallam? Mtume atuambiaje? Bisa taamu taamul walima, chakula kibaya ni kile chakula cha walima. Kwa nini? Yudaa ilaiha laghniya, hualikwa matajiri. Tuangalie ni kweli si kweli? Haswa akiwa kumealikwa viongozi, ndo maskini hataki kuonekana. Kwani tajiri hafai kula na maskini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu an yujalisa alfuqara, alikipenda haswa kuketi na maskini. Angalia bwana Mtume, ni nani afaa kuwa kiongozi akapewa sifa, akapewa cheo, akapewa heshima kama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hatotokea mwehu yoyote, hawezi kuwa kama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikikaa na Dhulbijadain. Dhulbijadain mto wake ni mkono, godoro lake ni mtanga wa msikitini.
Maji henda katika yale yalosimama ya mvua. Chakula ni akitokea mtu kimemzidi huko akakileta msikitini na yeye apate chochote. Lakini akiketi mpaka akizungumza naye wakafanya urafiki mpaka akamuuliza, ala tatazawaj ya Dhul Bijadain? La, si Dhul Bijadain. Huyu alikiitwa sio Dhul Bijadain. Huyu alikiitwa la ilaha illallah. Dhul Bijadain ni mwingine pia, naye alikuwa ni maskini. Huyu maskini wa kuutaka Dhul Bijadain. Huyu alikiitwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikiitwa jina halinihudhurii sasa hivi, alikiitwa Julaibib. Julaibib alikikaa na Julaibib mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Julaibib, ala tatazawaj ya Julaibib, kwa nini huowi wewe Julaibib? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man yuzawijuni, nani atakaye kuniozesha mimi? Hakuna, mimi maskini, hakuna nitakao, nani atanikubali? Watu wanijua hali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nazo zile details za ambao kwamba watafuta waume na watafuta wake. Akamwambia, nenda nyumbani fulani waambie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amenituma kuja kuposa. Yule Julaibib akaenda kwenye ile nyumba. Sitaki kuelezea hichi kisa, lakini nitakacho kuelezea kwamba fikiria kama ilikuwa hakai nao hawa maskini, hangeweza kujua waqi wao, hangeweza. Na fi'lan Julaibib akaoa, alioa, akaozeshwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Baada ya kiswa kirefu cha kukataliwa kwa maskini, hana chochote, lakini mwanamke akasema, maadamu ametumwa na Mtume, mimi siwezi kurudisha posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binti akakubali. Wazee mwanzo walikataa, akasema tutamuozesha Julaibib, walideni mtuzi qardha, hana nyumba, hana mahali. Binti asema chumba changu ndo kitakuwa chumba chake, kitanda changu kitakuwa kitanda chake, chakula changu kitakuwa chakula chake. Madamu ni amri, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, madamu amri imetoka kwa Mtume, mimi siwezi kuikhalifu. Rasulullah arsalak, Mtume ndo amekutuma? Akamwambia naam. Akamwambia, mwambie Rasulullah, mimi nimekubali posa yake, siwezi kuirudisha posa, mposa aloetwa kuniposa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe atakavyokuwa. Lakini hichi ni kiswa, mimi shekhe nisiyafanye haya, utarudishwa na ushekhe wako. Mwambie muozeshe binti yako, watu waangalia. Kwa hiyo angalia, huyu Julaibib alipomuoa huyu mwanamke alikufa kwenye zita za kwanza, amemuoa tu akaenda vitani akafa. Baada ya kufa ule mwanamke akaketi eda, kila tajiri wa Madina alikuja kutaka kumuoa mwanamke kama ule, kujua ana baraka. Mwanamke ameozeshwa na Mtume, amepelekewa posa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila tajiri wa Madina, mwanamke kwa sasa hutaua ni mkubali upi katika hawa? Kwa baraka ya kumkubali maskini mkubwa ndani ya Madina. Nini? Aliogopa kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo twenda kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa kama ule mshairi anapokuja Mtume atuambia idha jaakum man tardhauna dinahu, anayekuja ana dini mkubalini. Sisi akija ana dini, akija tajiri kutatezwa mastarehe, kufanywa sherehe na nini. Akija maskini ataambiwa ngoja mwanzo tusali istikhara. Tajiri hakuna istikhara. Tajiri ni raksa, ni kuteza, sherekea, kuja mume kutoka nje huyo. Lakini mwenye dini mpaka istikhara. Tena pengine tuhukumu, uambiwe lakini ule kijana mashallah ameshika dini, atamlisha nini? Uambiwe lakini huyu bwana ni tajiri lakini haswali, Mungu atamuongoza inshallah, ataongoka inshallah, atarudi nyuma. Kwa nini ule uneni Mungu atamruzuku, Mungu atamfungulia? Kwani anayeongoza na anayeruzuku ni tofauti?
Lakini sisi hatuangalii kipimo cha qala Allah na qala Rasulullah. Kwa hiyo natija yake falyahdhari alladhina, watahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna, wao wanakwenda kinyume, wanakhalifu an amrihi, maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, iwapate wao fitna, au yusibahum adhabun alim. Mungu akiwasikitikia huwapa mitihani tu, wasipokomeka watapata adhabu kali leo duniani na kesho akhera. Na leo tuangalie, haiwezekani kufanywe harusi, kufanywe sherehe, kufanywe hafla, ndani kuna mukhalafa kumkhalifu Mwenyezi Mungu, kisha kusitokee tatizo lolote. Ndo nielezee wewe harusi moja, nitakwambia wafuate wale wenye harusi, watakuelezea, huyu ataeleza hili, huyu ataeleza hili, fulani alikuwa mgonjwa kidogo, fulani alipata kadhaa, fulani alikuwa na matatizo kadhaa, fulani. Na utapata pengine bwana harusi na bibi harusi na wao pia hawana masikizano, maelewano mazuri. Nasallallahu salama wal afia. Siku mbili tatu tayari watu utafuta sababu, mbona siku hizi harusi za siku hizi hazidumu, huvundika haraka. Ni hii aya, kwa sababu harusi za siku hizi mukhalafa kumkhalifu Mungu ni mkubwa zaidi, na majeuri, na hawataki kurudi nyuma, na hawataki kusikiliza, na hawataki kuedheka, na hawataki kuambiwa. Ukisema itakuwa lakini lakini lakini, pengine mwingine uchache atakwambia ye pia kwao fanya namna hiyo, hata kama ni kwetu. Usiangalie kwetu kwafanywa nini. Likifanywa la makosa ni makosa, hata likafanywa kwetu, na la sawa likifanywa hata likafanywa na mwingine ni la sawa. Sawa huangaliwa usawa, haiangaliwi nani alifanya. Hata kama ni nyumba, kuna wanazuoni, kuna elimu, kuna kadhaa, wakifanya makosa ni makosa. Wakialika matajiri wakaata maskini, tutaambia ni makosa. Wakifanya israfu ni makosa. Wakisaviwa wanaume wakasaviwa na wanawake, na wanawake wakasaviwa na wanaume ni makosa. Wakiingia maholini ni makosa, mabwana harusi kwenda kutukua mabibi zao. Wakiimbiwa na wanaume ni makosa. Wakipokelewa kadi na wanaume ni makosa. Yoyote atakayekuwa. Kwa hiyo ni makosa sana jambo ambalo kwamba limekuja ni la Mtume swalla sallam, tulifanye, lakini ndani yake tufanye uibilisi, ndani yake tufanye ushetani, ndani yake tufanye mambo ambayo kwamba hayana murua, hayana adabu, hayana hishma, kuukosea Uislamu. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa sallam, angalia namna gani maswahaba walipokuwa wakiamrishwa jambo na Mtume, vipi wakilitukua kwa nguvu. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita watu, njooni, watu wote wakaja. Sasa kwa watu kila mmoja hukimbilia Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangaza kila mmoja akae mahala pake. Kuna wengine kama sahaba Ibn Mas'udi hajafika hata kwenye safu watu walioko pale pale aliketi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Ibn Mas'ud, gom, inuka uje huku. Amri keti keti. Siangalie ngoja nisikilie pale mbele ndo niketi. Madamu amesema ketini, kila mmoja keti aliyopo, keti pale ulipofika. Mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wa sallam, namna gani tuangalie jamanini, maswahaba vile walivyokuwa straightforward katika kufuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hakuna kitu ati akaye afikirie, akaye awaze, akaye aseme sijui sijui sijui. No, maadamu ameamrisha khalas, maadamu amekataza khalas. Wakati alipokataza watu kula nyama ya punda wa mijini, kulimwaya masufuria kwa masufuria, kusema ngoja tumalize kula hii. Wakati ilipokuja aya ya kukataza pombe, yalimwayo hapo hapo kusema ngoja tumalize hii. La, khalas, haitakiwi, haitakiwi, haifai, haifai, ni haramu, ni haramu. Safari moja Mtume swalla salam alimuona sahaba amevaa pete lakini ya dhahabu. Mtume swalla salam akaitukua ile pete akamvua, akaitupa. Kisha akawaambia, ayamadu ahadukum ila jamrati jahannama fayakhudhahu biyadi, akusudia mmoja wenu kaa la moto akalishika kwa mkono wake yeye mwenyewe. Tukua ile pete akaitupa. Alipoondoka Maswahaba wakamwambia, basi tukua angalau itakunufaisha, kaizanyo usivae tena. Akasema siwezi kukitukua kitu mtume amekitupa. Bas khalas, madamu mtume amekitupa, hata kama mimi nitakwenda naweza kumpa mke wangu, lakini madamu kimetupwa na mtume mimi sikiokote, sikitukui kabisa. Khalas, hichi si changu tena, sikitaki tena. Sema basi si angenambia mimi, angenambia nitaka mpe. Mtume amesema ametukua, tupa tupa. Leo kwa nini sisi tunataka kumfurahisha nani? Upi huyo aliokuwa muhimu? Nani aliyokuletea aya hizo na hadithi hizo za kuwa wewe ukitaka kufanya harusi lazima kuwe kuna bati, lazima kuwe kuna msondro, lazima kuwe kuna mdurenge, alafu uwe ni mixi wanawake na wanaume, lazima wanawake wakiwa na harusi waje kuimbiwa vugo na mwanamume, lazima mwanawake akiwa holini aje mwanamume awaimbie, wateze mume na mke. Na katika cha kusikitisha ni kuwa huku kwetu, ndugu zetu, ndugu zangu wasikilizaji, huku kwetu, sizungumzie Arabuni, huku kwetu vazi ni kandu la heshima. Kwa maana huku kwetu hatukuzoea mtu kuvaa kandu kuingia baa au kwenda disco au kwenda bichi. La, kanzu mtu atavaa kwenda harusini, kwenda maulidini, kwenda mazishini. Yani sherehe, shughuli za kidini ndo mtu huenda na kanzu kuona amevaa vazi la heshima. Leo utakuta mabwana harusi watakata viuno na kanzu. Nasallallahu salama wa afia. Kwanza ila kukata kiuno imekuwa kwa wanaume ndio fashion. Mwanamume asiyojua kukata kiuno hajaendelea. Unajua kuna mambo sisi tupenda kuyataba tu. Kwa mfano, niliulizwa swala juzi, nikaambiwa, ustadh, kwenye TikTok kuna kitu ambao kwamba mtu huweza kuigiza sauti ya mtu si yeye, lakini akaifuata kama ile sauti. Kama mathalan kuna klipu Waislamu pia waisambaza sana Waislamu. Klipu yenyewe ya mtu yuwasema sijui mahaba ni tamu, mapenzi sijui mahaba, mapenzi ni tamu. Mtu yamjibu, nani kakwambia? Kwani kina amuuliza kisha, kwani kuna kitu cha zaidi? Amwambia pombe ni tamu zaidi. Na Waislamu wanayaimba maneno kama haya, hawayui huku ni kulitangazia tembo, hayui haya ni hunu ni ukafiri wazi wazi. Wewe kulitangazia tembo kwamba ni kitu tamu, ni kitu kizuri, tena ukasema yapatikana wapi? Sijui yapatikana kwa mama ntilie, sijui ndo kwa mama nani huyo. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa yani Waislamu tumekosa mwelekeo, na Mtume alituambia la takun immaa, usiwe kidila, we ufuata upepo tu. Watu hunena maneno haya na wewe hunena maneno haya, watu huigiza kitu hichi na wewe utakuigiza kitu hichi. Umekosa cha kuigiza cha kheri, umekosa kuigiza cha muhimu. Igiza kusema watu asema la ilaha illallah na wewe sema la ilaha illallah. Fikiria lile neno, wewe utakuwa uko kaburini bado wewe watangaza pombe ni tamu, pombe ni tamu, pombe ni tamu. Madhambi mangapi ya kufikia na wewe uko kaburini kwa kusema tu pombe ni tamu, pombe ni tamu, pombe ni tamu. Hata Muislamu bwana amekubali pombe ni tamu. Mimi nimeigiza tu, kwa nini mimi? Lakini ni wewe umeonekana na sura zako ukisema pombe ni tamu. Subhanallah. Kwa hiyo si kila lifanywalo, manake sisi tupenda kuigiza. Fulani amefanya harusi, akafanya vugo, akafanya chakacha, akafanya bati, akafanya mdurenge, akanyoza, na mimi nataka kufanya nini? Aambiwe na yeye amefanya kama watu walivyofanya. Haangalii Mwenyezi Mungu na Mtume aridhia ndiye ilofanywa na fulani, la, hataki kujua yeye, mi muhimu na mimi nifanye. Basi Mwenyezi Mungu atuambia falyahdhari alladhina, watahadhari, yukhalifuna an amrihi, wanaenda kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, antusibahum fitna, kuwapata wao matatizo. Haya matatizo mengi yatupatao ni kwenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya matatizo mengi yaloenea ni kwenda kinyume, kusalitiwa, watu kututukulia ardhi zetu, watu kutuingilia mii yetu, kukosa thamani, kukosa kima, kukosa kutambulikana.
Ni kwa ajili hatujamtambua Mola wetu wala hatujamtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna zake tumezidharau, mienendo yake tumeidharau. Na kuna tofauti, pengine mtu hafanyi sunna lakini hazidharau, na huyo akawa amefaulu. Kama ile hadithi ya ule mbadui aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, akamwambia ni kuswali na kufunga, akamtajia zile nguzo za Uislamu, akamwambia hal alayya ghairu dhalika. Mtume akamwambia je, nina nyingine isokuwa hizo? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia illa an tatawwa, lilobakia ni mambo ya sunna sunna. Akamwambia la azidu ala dhalik, mimi sizidishi hizo, nitazileta vile itakiwavyo. Hakuzidharau zile sunna, lakini asema mimi hii faradhi sitopunguza, lakini sikudharau sunna. Sisi twafanya dhihaka kwenye sunna, sisi twafanya udashere kwenye sunna, sisi twafanya uharibifu katika sunna. Kwa hiyo ndio tukapata matatizo, na Mwenyezi Mungu alitupa ahadi, wa makana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwaadhibu umati wako ikiwa sunna zako zimo mwao, sunna ziko majumbani mwetu, hatuwezi kupata adhabu, hakuwezi kuingia utesi. Ukiona nyumba kumeingia utesi, kumekosekana sunna za Mtume. Ukiona familia imeingia utesi, kumekosekana sunna za Mtume. Ukiona jamii imeingia utesi, kumekosekana sunna za Mtume. Hata kama ni wanazuoni wao kwa wao, wana upungufu katika sunna za Mtume swalla sallam, wana upungufu katika ufuasi wa Bwana Mtume swalla sallam. Amfuatao sana Bwana Mtume hawezi kuteta hata na kafiri, atateta na ukafiri, hateti na kafiri. Kuna tofauti kuteta na mabaya na kuteta na mbaya. Mbaya usitete naye, teta na mabaya yake. Kafiri usitete naye, teta na ukafiri wake. Ule ukafiri wake ndio uwe mbaya kwako wewe. Na ule ambaye kwamba ni mbaya usitete na yeye, teta na yale mabaya yake, lakini yeye usitete na yeye. Sasa ukiona hata kiongozi wa dini huteta na huyu, huteta na huyu, huteta wao kwa wao, jua kuna upungufu katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wama kana Allahu liyuadhibahum, hakuwa Mwenyezi Mungu, na hakuna katika lugha ya Kiarabu kitu ambacho kwamba ibara ambayo kwamba ni ya kukanusha hadi ya mwisho kama kutumia wamakana. Ikija makana manake ni kitu hakiwezekani kabisa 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 kabisa, kama si Kiswahili kwamba haiwezekani, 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 haiwezekani kabisa. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu watu zikiwa sunna zake ziko kwa wale watu. Ndugu zangu, tunatakiwa turudi nyuma, tunatakiwa tuketi na nafsi zetu tujiangalie, kila mmoja aipekue namna gani sunna za Mtume nyumbani mwake, chumbani kwake, kulala kwake, kula kwake, kuinuka kwake, kuzungumza kwake, kufurahi kwake, kuhuzunika kwake. Tujiangalie, tupekue moja baada ya moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi ndefu, tuambia wajuila dhillatu, imejaliwa ni udhalilifu, unyonge, utwevu, wasaghar, na unyonge, ala man khalafa amri, kila atakayekwenda kinyume na kukhalifu amri yangu, maamrisho yangu, huyo hana budi kupata udhalilifu na unyonge na utwevu. Waman tashabaha biqaumin fahuwa minhum, na siku zote anayefananisha na watu ajijue na yeye katika wao. Wewe ataka kuonekana ni katika kina yoyo, ni katika mastaa, wataka kuvaa kama vao star fulani, wataka kuvaa kama vao actor fulani, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, anayefananisha na watu na yeye katika hao watu. Leo ni wangapi twapenda kupewa majina ya sokuwa Waislamu, majina ya sokuwa wacha Mungu, majina wasokuwa mtii Mwenyezi Mungu? Ni wangapi twapenda kuvaa mavazi haswa kuifananisha haswa actress fulani, actor fulani, nimefanana na yeye, angalia vazi langu vile vile, nyele kukata vile vile, au nyele kufunga mfungo ule ule. Wakinyoa na sisi twanyoa, wakisuka na sisi twasuka, wakiacha na sisi twaacha, wakieka na sisi twaeka, ili tu Tuambiwe sisi tumefanana na wao. Subhanallah, subhanallah. Wakenda tupu na sisi tutakwenda tupu, wakibana mabuibui tutabana, wakivua tutavua, wakivaa tutavaa. Leo ikianza fashion, wale waimbaji wataimba na majilbabu na wao wataimba na majilbabu, na wakiimba wazi wazi wataimba uchi uchi na wao watavaa uchi uchi. Na alituambia Mtume swalla sallam kitambo, latattabi'anna sanana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'i, mutafuata qali dahka fawqa dahka, yani vile wanavyokwenda step by step, vile vile copy paste. Hata law dakhalu hujra dhabbin lattaba'tumuhum, hata wakiingia kwenye mashimo ya yuru na nyinyi mtaingia maburukenge, mtaingia na nyinyi. Si wameingia hapa leo, wakitumbua mashikio na nyinyi mwatumbua, wakitumbua tundu mbili na nyinyi tundu mbili, tundu tatu tundu tatu. Leo wametumbua kwenye midomo na nyinyi kwenye midomo, kwenye ulimi kwenye ulimi, kwenye kitovu kwenye. Muhimu sisi tufanane na wao. Wao wamepata nini? Wao wamefaidika nini? Wamekurubia kiasi gani kwa Mola wao? Angalia ni kitu gani utakifanya kitakuweka karibu na Allah. Ndugu yangu, utakuja juta lau ungewajua wale walioweka sunna hizo leo wako wapi kwa Mwenyezi Mungu, wallahi hungewafuata. Na lau ungejua wale wasowafuata leo wafurahikia sherehe furaha gani wako mbele za Mungu, na wewe ungeata kama wao walivyoata. Usimfuate ambaye kwamba hutopenda kesho siku ya Kiyama uwe pamoja na yeye, hutoridhia. Lao leo tukakwambia inshallah Mwenyezi Mungu ajalie na wewe uwe kama fulani ambaye kwamba hakumuogopa Mwenyezi Mungu, hakumtii Mwenyezi Mungu, hakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaambia ustadhi, mbona unanipendelea mabaya? Na wewe mwenyewe wajiigiza kama yeye. Pengine mtu haswa huitwa jina la hoyo na muyua hajamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini? Hodari kucheza mpira apenda aitwe jina la mchezaji fulani. Hodari kuimba apenda aitwe muimbaji fulani. Hodari kufanya kitu fulani aitwe fulani. Mefanana na mwanamke fulani, fanana na extras fulani. La ilaha illallah. Fanana na Khadija, fanana na Amina, fanana na Sayyidatina Fatima, fanana na Sayyidatina Aisha, fanana na Sayyidatina Hafsa, fanana na Sayyidatina Ummu Salama, fanana na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanana na ammati zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usifananishe na saqitat, usifananishe na raqisat, usifananishe na mughanniyat, usifananishe na mutribat. Ifananishe na wema, ifananishe na wema, utafaulu kesho kiyama. Wewe takuangalia fulani ametia kala gani na mimi nitakutia niwe kama yeye. Fulani yajipamba pambo gani na mimi nitakujipamba pambo kama yeye. Fulani amezubua shikio gani na mimi nitaka kuzua kama yeye. Fulani ametoboa mdomo gani. Subhanallah. Yani kama sisi hatuna muongozi, hatuna nahodha, na Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, laqad kana lakum, hakika iwe kitambo ni yenu nyinyi, fi rasulillahi sallallahu fi rasulillahi uswatun hasan, ni ndani ya mtume, katika matendo ya mtume kielelezo, kitu cha kukopi, kitu cha kufuata kilokuwa kizuri, liman kana yarjullaha, kwa ule anamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atarajiwa kukutana na Mwenyezi Mungu, atarajiwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu, na atarajiwa siku ya Kiyama kuokoka na adhabu. Amfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afuate aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayawache aliyoyakataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiangalie fulani asifiwa namna gani, lakini tuangalie ana radhi kiasi gani na Mola wake, ayafanyao yamridhia kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayafanyao atayafurahia kiasi gani kesho akhera. Leo wengi kuna mambo wayafanya, lakini kesho watajuta. Ya laitani mitu kabla hadha wa kuntu nasiyan mansia, tamani kama hakufika kumjua mtu kama huyo. Kuna watu wallahi leo duniani wamewajua watu fulani, huwa na mimi nimejuana naye bwana, mimi najuana na fulani, tujuana, tunkutana mahala fulani, lao angejua hasara aloipata kujuana naye, kesho kiyama atakuja kiwa hakuijua hapa, kesho atakuja kusema kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata, umeangamia kwa kitu gani? Laitani lam attakhidh fulanan khalila, fadhali kama sikujuana naye. Kwa nini? Laqad adallani, amenipoteza na mimi. Amekupoteza, umetaka wewe mwenye kupotea, kwani alikwambia nifuate? Yeye amefanya tu, na wewe ukaona ndio sawa kumfuata, ukaona ndio sawa kumuigiza, ukaona ndio sawa kumtaba. Natija yake kiwa hutonena yeo utanena kesho, la mahala, hakuna budi. Haya Mwenyezi Mungu maelezo atuelezea watu wa sasa hivi kwenye makaburi yao, kwenye barzakhi yao, yazungumza kusema ya laitani takhadtu ma'a rasuli sabila, natamani ningemfuata Mtume swalla sallam kwa yale alokuja nayo, na natamani ningemfuata Mtume kwa yale aliyoyakataza nikayaepuka, kwa yale aliyoamrisha nikayafanya. Kuna tatizo gani kwani? Ya wailata, nimeangamia, maangamivu yangu. Laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani kama sikumfuata fulani wala allani wala faltani. Tena hapo baada wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku atakaokuuma vidole ule dhalim ambaye kwamba hakumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sherehe zake zilikuwa ni kinyume na mafundisho ya Mtume, ada zake ilikuwa ni kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dasturi zake zilikuwa ni kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jifinike, hataki kuifinika; jisitiri, hataki kujisitiri. Usifanye hizo sherehe, hazimridhishi Mungu. Wangapi wamefanya? Wate na mimi nifanye, unionea mimi tu? Haya, fanya. Kama uliona wenzako wamepata, na wewe fanya. Lakini wallah, usipojuta hapa, usipotubia hapa, kesho leo utakwenda kuona mabaya yake, kesho leo utakwenda kuona maovu yake. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika mambo ya sunna ya Bwana Mtume swalla sallam. Tutahadharini, tusifanye ya kwenda kumuumiza Bwana Mtume swalla sallam, tusifanye ya kwenda kuonesha unyonge hunu Uislamu, tusifanye ya kuonesha kwamba hii dini haina kiongozi, tusifanye ya kuonesha hii dini kwamba haina mwelekeo, ina uhuru wa mtu kufanya atakalo, hata kama ni baya, shauri yake, we fanya tu. Raha jipe mwenyewe, jipe mwenyewe raha katika mambo ambayo kwamba utayafurahia kesho Kiyama. Yasokuwa ambayo hutayafurahia kesho, hayo usiyafanye, hayana raha, ogopa. Kwa hiyo tujiangalie katika ada zetu, tujiangalie katika sherehe zetu. Je, zamridhisha Mwenyezi Mungu? Culture. Culture ikiwa yaenda kinyume na mafundisho ya Mtume haifai kuitwa culture. Culture ikiwa yaenda kinyume na mafundisho ya Kiislamu haifai kuitwa culture. Culture lazima mwanzo iwe itatabikiana na Uislamu. Sisi ni Waislamu, sisi shiari yetu ni Uislamu. Uswahili, Umijikenda, sijui unini, sijui Uarabu, ikiwa hautokuwa na Uislamu hauna faida. Huwa samakumul muslimin. Mwenyezi Mungu alituita sisi ni Waislamu, lazima mambo yetu yatabikiane na Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie ni wenye kumfuata Mtume swalla sallam katika maneno yetu, katika matendo yetu, katika fikra zetu, katika kupenda kwetu, katika kutukia kwetu, katika kutoa kwetu, katika kupokea kwetu, katika mambo yetu yote. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.